Yako. Unajua watu wengine kazi yako ni mimi, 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 mimi. Ndugu, hata maombi yako tu yenyewe mimi, humwombei mchungaji, huombei kanisa, mimi, mimi, mimi na vitoto vyangu, mpaka Mungu anachoka. Lichoyo hili. Hata kwenye maombi naye una kauchoyo, huombi. Baba, mwangalie mtumishi wako. Baba, angalia kanisa lako. Baba, tazama watoto wa Jesus Power, usiwaache. Fungua milango juu ya maisha yao, watetee Bwana, wainue Bwana, wapiganie Bwana. Mwangalie mama Aposto kule aliko, msaidie Bwana. Mwangalie baba yangu wa kiroho Apostle Musa, mtetee Bwana. Sasa wewe ni mimi tu. Yaani jana uliomba mume na wiki nzima mume. Ndugu, acha tu kwanza. Subiria majibu, si ushaomba? Subiria majibu, si umeshaomba? Tunaelewana vizuri? Badilisha maombi. Haleluya. Wakati naamka nasema, Baba, kwa imani mimi ni Myahudi. Kwa imani mimi ni Mwibrania. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba, haleluya, kwa sababu sisi tumekuwa Wakristo, tumekuwa mali ya Kristo, tumekuwa warisi. Haleluya. Tumekuwa warisi na ahadi ya Ibrahim aliyoahidiwa na Baba. Nikiwa hapa nimefika Uyahudi, nikiwa hapa niko Israeli. Nasema Bwana, mwangalie Benjamin Netanyahu. Yesu, waangalie watoto wa Ibrahimu kule waliko kule Israeli. Mungu kawatetee, Mungu kawainue, Mungu kawapiganie. Naombea watu wako mbali. Kaombi kako kana mipaka. Yaani kakipata katoko naishia hapo hapo. Tanua wigo. Panua hema yako, urefu wa kamba yako. Tandaza mapazia. Isaya 54, fungua. Tanua wigo wa kila kwenye utoaji, tanua wigo. Tazama kwa jicho la huruma katika mahali gani naenda kupanda mbegu. Tazama kwa jicho la huruma mahali gani nitaomba. Kuna mbegu za maombi. Kuna mbegu hata za maombi tu zinatosha. Haleluya. Inasemaje?
Panua mahali pa hema yako
Panua mahali pa hema yako.
na kuyatandaze mapazia ya maskani yako.
Tandaza mapazia maskani yako.
Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako.
Vikaze vigingi vya hema yako.
Za vigingi, kama yani vigingi ni kusimama na imani. Kaza vigingi vya hema yako. Hema yako ni nyumbani kwako. Hema yako ni imani unayemwamini Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kaza vigingi.
Yes.
Ehe.
Kwa maana utaenea upande wa kuume
Utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na uzao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Ishia hapo hapo.
Amen.
Hema yako, weka urefu wa kamba yako, tandaza mapazia yako. Manake tanua wigo wa kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Watu wengine tu maombi yangu, Baba mwangalie mume wangu ameenda kazini, anaishia hapo. Baba, watoto wangu wako shuleni, anaishia hapo. Baba, na mimi pia unitazame, anaishia hapo. Alafu anakula na miayo kabisa. Oh. Kwisha. Kristo huyo. Kristo wa kanisani huyo. Haleluya. Tunaombea watu wengi. Tunaombea watu wengi. Ukiamka usiku unasema, Baba, kuna mtu mmoja yuko Kenya, anataka kuanza huduma, anataka kukuabudu wewe, anataka aanze huduma, lakini hana chochote.
Hana fedha, hana sehemu ya kukuabudia. Usiku wa leo ninamuinua mtu huyo, nendo kamsaidie. Kuna mama mmoja yupo pale KSMC anataka kujifungua usiku wa leo, lakini ameshindwa kujifungua. Hey, Yesu Kristo, kama kuna mapepo, kama kuna wachawi, usiku wa leo Bwana mtazame huyo mama ajifungue salama. Hey, Yesu Kristo, kuna mtu mmoja yuko Mwanza usiku wa leo, wamekusudia kumuua, wamekusudia kumwangamiza, na mimi nasimama kama kuhani usiku wa leo Bwana, kama kuna mtu yuko Mwanza anataka kuuawa, wamepanga mipango mibaya, usiku wa leo Baba nasema ya kwamba natuma malaika wako waende wakamwokoa huyo mtu katika jina la Yesu. Wao karabosaka. Hey, keke. Hayo ni maombi ya watu waliojaa roho, watu walioshiba roho, watu wanaotembea na upako, watu waliotanua hema zao za maisha ya kiroho. Woo! Pe Yesu makofi kama uko mahali hapa. Ongeza makofi tena. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.